Lakini unafikiri kwamba ingekuwa sahihi kuchukua maamuzi ya kumhukumu Gamondi kwa mechi mbili? Na unafikiri hiki kinachoendelea kwa sasa, kwa nini watu wamejaribu kufanya judgment kwamba Gamondi bwana kwa mechi mbili hizi anatakiwa kujitathmini, inatosha?
Well, situation anayoipitia Gamondi sasa hivi ni situation ya kawaida sana ambayo haiwezi ikarisk kabisa kazi yake. Hoja ya Gamondi naona inaletwa na pressure ya mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa wameshindwa kuhandle matokeo ambayo yamepokea kwenye michezo ya hivi karibuni. Yes, kuna muda ukiangalia Young Africans inashinda goli moja, lakini bado haiondoi kwamba performance ya timu iko pale. Kuna situations zinatokea uwanjani ziko nje ya mikono ya Miguel Gamondi. Yani Gamondi hawezi kwenda uwanjani alafu yeye ndo akafunga penalty aliyokosa Stephane Aziz. Gamondi hawezi kwenda uwanjani akafanya save ambayo Djigui Diarra alitakiwa kuifanya. Gamondi hawezi kwenda uwanjani akatoa assist. Yeye yuko pale nje anatengeneza system. Hasa kwenye system ya Young Africans unaona timu ina perform kwa sababu tulikuwa tunatoa takwimu hapa, Young Africans ndio timu iliongoza kupiga pasi mpaka sasa hivi. It means wana uwezo wa kupossess mpira, wanacheza mpira. Yanga ana pasi takriban 4700 na kitu kwenye michezo ambayo wamecheza mpaka dakika hii, which means kwamba wao as a team kuna performance ipo, lakini tuje sasa kwenye ile individually, mchezaji mmoja mmoja, output yao uwanjani, je, iko sahihi?
Ndio.
Tulikuwa tunamzungumza Stephane Aziz Ki mchana. Kwa ukimwangalia Stefan, yani fatigue inaonekana kabisa kwamba huyu mwamba amechoka. Yani ukiangalia namna anavyo receive mpira, namna anavyo yani matendo yake uwanjani, unaona kabisa well anahitaji muda wa kupumzika.
Yes.
Either ni kwenye hii international break ama muda mwingine wowote ule anahitaji kupata muda wa kurecover tena arudi kwenye ule ubora wake. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa mwalimu. Mwalimu anachoweza kufanya ni kumtengenezea mchezaji mazingira ya kupumzika. Maana nisema hapa kwamba hii international break imekuja muda ambao Young Africans waliuhitaji kwa 100%. Siku 21 unacheza michezo 7. Wastani wa mchezo mmoja kila baada ya siku 3. Ni wastani ambao ukiangalia na ile nishati ambayo wachezaji wa Yanga huwa wanaitoa uwanjani, well wanachoka. Kwa hiyo yeah.
Ambayo kikawaida kwa mwezi mchezaji angecheza mechi ngapi?
Kwa mwezi mchezaji ni mechi 3 mpaka mechi 4.
3 hadi 4.
Sasa hapa ni almost robo tatu ya mwezi mtu ashacheza mechi 7.
Mpaka 4.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hapa hii international break ndio muda ambao
Wakana kwa mwezi timu inacheza mechi tatu.
Yes, kwa mwezi kwa usahihi ni mechi 3 mpaka mechi 4.
Hizo za ligi hizo.
Ndio zile za mchezaji ambazo anatakiwa kucheza za ligi.
Hizo za ligi hizo.
Hiyo ni ligi ukijumlisha na nini mashindano mengine, kwa sababu
Yes, hata tukienda hata kwenye mashindano mengine zikizidi sana unaona mechi 5, mechi 6, that's it kwa mchezaji mmoja. Lakini kufika huku kwenye 7 it's a very big number katika siku 21.
Alafu ndani ya muda mfupi manake.
Yani hapa tuna space hii ya mechi 7 ni siku 21, sio siku 30 tena. Ndani ya siku 21 mtu amecheza mechi 7. Space kila baada ya siku 3 kuna game. Kwa hiyo tayari ukiangalia hii international break imekuja muda ambao kwangu mimi ningekuwa sehemu ya technical bench ya Young Africans. Huu ndio muda nawaambia wachezaji, sikilizeni, tuna wiki 2 za mapumziko. Kuna siku kadhaa hapa hatuna training, hatuna chochote. Nendeni mkarelax. Hakikisheni miili yenu ina cool kabisa. Baada ya hapo tutarudi tuanze kucharge tena upya kwa ajili ya mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini muda huu ukiangalia Young Africans, well, wanahitaji tu a spirit nyingine ambayo I'm sure Gamondi anaweza kuinstill kwa wachezaji wake, because si mara ya kwanza tumeona Young Africans anatoka kwenye a slight downfall hafu anarudi kwenye high note. Kuna kipindi ilitokea kipindi yupo na Nasreddine Nabi, msimu ambao Young Africans anamaliza unbeaten. Yanga alienda takriban mechi 2 alitoa sare tu, na game moja ilipigwa tena Kigoma, alicheza dhidi ya Ruvu Shooting. Kulikuwa kuna huo mfululizo kama sio mbili, kulikuwa na game 3 ambazo Young Africans alikuwa anadondosha alama, anatoa sare, anatoa sare, anatoa sare.
Ndio.
Lakini baadaye wakarudi wakahit tena, timu ikashinda michezo yote iliyofuata, mwisho wa siku akamaliza msimu unbeaten. Kwa hiyo hichi yes, hoja ambayo kwangu mimi naiona kwa asilimia zaidi ya 99 Young Africans wanapitia kipindi cha fatigue, which ni very normal kwa wachezaji, kwa sababu wale wanaocheza sio PlayStation.
Hoja hapa ni fatiki.
Hii kauli watu wanabidi waielewe.
Sio maroboti.
PlayStation ndo unachukua usiku, unaamka usiku, unashika padi yako pale mpaka asubuhi, unawachezesha hao kina Rooney sijui kina nani watacheza mpaka asubuhi. Lakini huyu ni mchezaji anapokea fatigue, na ili mchezaji aperform kwenye kiwango cha juu lazima vitu viwili viko exist. Kwanza, utimamu wa akili. Utimamu wa akili ndio ile saikolojia ya mchezaji, ahakikishe kwamba mchezaji either kama ni yale sijui zile posho zake amelipwa, hana matatizo mengine nje. Halafu cha pili ni utimamu wa mwili. Yani hapa ndipo tunaongelea asiwe na majeraha.
Alafu mwili wake uwe kwenye hali sahihi ya mapambano. Na hapo kwenye utimamu wa mwili ndio tunaongelea pale, unakuta labda kuna hizo injuries ambazo nimezigusia, unakuta mtu ana enka hawezi kuperform. Unakuta labda mtu ameumia mkono hawezi kuperform. Mtu labda ana nyama za paja zimeshika hawezi kuperform. Na kingine ndio huo uchovu sasa. Mchezaji akiwa na uchovu hawezi kuperform. Ni nature ya binadamu. Yaani hata mtu yeyote sasa hivi ukiwa unaenda kazini kwako una uchovu, performance yako haiwezi kuwa sawa. So kwangu it's not about Gamondi. It's about wachezaji wa Young Africans kuhitaji muda wa kupumzika. The moment watarudi uwanjani, na Young Africans ikirudi kwenye ubora wake.
Na.